Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa. Mambo vipi? Karibu sana kwenye akaunti hii hapa na asante kwa kutazama video hii hapa. Kama umepita mitandaoni na ukaona picha zinazoelezea interview aliyofanya Diamond ambayo imevunja rekodi na imezungumziwa sana mitandaoni, basi hii ni summary ya vitu ambavyo alivyoongea. Namba 1, Diamond alisema kwamba Harmonize ndo msanii wake mwenye fedha zaidi, na alisema kati ya wasanii wangu wa WCB Harmonize ndo mziki wake una riziki kubwa kuliko wasanii wengine. Namba 2, alisema hapendi tuzo za kibongo. Diamond kwa maneno yake alisema sipendi tuzo za bongo kwa sababu zina unafiki mwingi. Namba 3, alisema alipoulizwa kuhusiana na swala la Rick Ross kufuta picha zake akasema wako vizuri na Rick Ross, na akasema Rick Ross kanipa kolabo kibao za Kimarekani, na akasema inawezekana akamfanya kazi na wasanii kama Rihanna pamoja na Nicki Minaj. Namba 4, lakini pia aliulizwa swali kuhusiana na media za bongo kumkazia au swala linalosemekana kwamba yeye amefungua TV yake na redio kutokana na yeye kubaniwa na media nyingi za kibongo. Akasema kuna media zina miaka 4 hazipigi kazi zangu. Namba 5, alisema mimi sipendi kuburuzwa na media ambazo hazipigi kazi zangu zilitaka mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu. Na akasema kuna media ambayo ilimtaka Harmonize akafanye show bure, nikakubali, lakini walinishangaza baada ya wao kutaka ninunue mavazi tena ya Harmonize, na nilipoambia wao wafanye hivyo walikataa. Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya hivyo na safari yao ya kwanza kunikazia ikaanza hapo. Namba 6, akasema siwezi kufa kimziki, labda utoke na roho yangu. Diamond alipoulizwa kuhusiana na yeye kushuka kimziki akasema hawezi kushuka kimziki, labda wamtoe roho yake. Namba 7, akasema mwaka huu 2018 Diamond ataoa kwa sababu mama yake amekuwa akihitaji sana aweze kupata ndoa, na alipoulizwa atamuoa nani kati ya Zari, Wema Sepetu na Hamisa Mobetto alijibu no comment. Lakini pia Diamond aliulizwa kwa nini alienda kufanyia uzinduzi wa albamu yake Boy from Tandale nchini Kenya, akasema nilienda kufanyia uzinduzi wa albamu yangu ya Boy from Tandale Kenya kwa sababu kuonyesha kwanza umoja, lakini pia ni kutokana na vile vitu ambavyo nilikuwa navitaka kwenye show yangu havikuweza kupatikana Tanzania. Serikali yetu ingeweza kuvifanya vitu hivyo vipatikane Tanzania, basi fedha zote ambazo nimetumia kuiandaa stage hiyo ambayo iligharimu karibia milioni za Kitanzania 100 zingeweza kurudi kwenye serikali yetu. Lakini namba 10 aliulizwa kuhusiana na yeye kukutana na kufanya kolabo na Alikiba, akasema kitu kama hicho kinawezekana, hakina tatizo kwa upande wake, na akasema mimi hata kwenda kwenye show za Alikiba au Alikiba kuja kwenye show zangu hakuna tatizo lolote, kwa sababu mimi na Alikiba hatuna tatizo lolote. Namba 11 akaulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Wema Sepetu, akasema yeye hana mahusiano na Wema Sepetu. Lakini pia akaulizwa kwamba wamekuwa karibu na walionekana kukisi na Wema Sepetu katika shughuli ya kumkaribisha Mbosso WCB, akasema mimi na Wema Sepetu hatujawahi kukisi muda mrefu na hatuna mahusiano, ila tuna ushikaji wa miaka 2 sasa, watu hawafahamu hilo. Namba 12, Diamond alisema kwamba albamu inayofuatia baada ya albamu yake kutoka ni albamu ya Harmonize. Akasema albamu ya Harmonize ndo albamu ya msanii wake kutoka WCB itakayofuata baada ya albamu yake kumalizika kusambazwa na kuwafikia watu wote. Namba 13, Diamond alisema muziki ni maisha yangu na ndo kila kitu ninachokitegemea. Kwa hiyo ukikurupuka katika maamuzi yako kwenye muziki wangu, na mimi nitakurupuka na wewe, kwa sababu huwezi ukahudumia familia yangu na mimi nategemea muziki ili kuweza kuwahudumia familia yangu. Asante sana kwa kutazama video hii hapa, lakini usisite kutazama video zingine na jiweke kwenye listi ya watu watakao kipata taarifa video inapowekwa kwa kusubscribe account hii na kuweka notification on ili uweze kupata video hizo haraka zaidi. Lakini pia tazama video ambazo zipo kwenye account hii na uendelee kuenjoy na kuifanya siku yako ikawa nzuri zaidi.